Naam, mtazamaji, hujambo na karibu. Leo makala yetu ya upekuzi wa mambo ndani ya runinga ya Jogi inapata kuangazia suala nzima la uongozi wa mwakilishi wadi wa Mukogodo Mashariki hivi sasa tunapoelekea uchaguzi mkuu siku chache zijazo. Je, wamfahamu Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel? Ukweli ni kwamba wengi kama sio wote wanamtambua vyema, manake amewahi toa uongozi kama mwakilishi wadi tangia mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2017 katika wadi ya Mukogodo Mashariki. Hivi sasa Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel amerejea kwa kishindo huku akitaguzana na wananchi wakazi wa wadi ya Mukogodo Mashariki kwa kuomba kura ili apate nafasi ya kujenga na kuleta maendeleo ya kusonga mbele, akiamini ana tajriba ya kutosha. Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel kwa sasa anasimama kama mgombea huru, yani independent candidate, akiwa na imani kwamba ni wakazi wa Mukogodo Mashariki ambao wana uwezo na nafasi ya kumchagua kiongozi mwenye maono na wa kuleta maendeleo. Katika kampeni zake, Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel ameonekana akifanya mikutano takriban kona zote za Mukogodo Mashariki, ambapo ameweza kukutana na vikundi vya akina mama, wazee na hata vijana. Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel katika manifesto yake amelenga kuhakikisha uhaba wa maji katika sehemu kame na pia maji ya kutumiwa na wafugaji ataweza kulitafutia suluhisho. Pili ni kwamba atahakikisha kuwa kila mwanafunzi apata mgao sawa wa pesa za kulipia karo, nikimaanisha bursaries. Jambo la tatu ni kwamba Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel ataweza kukarabati barabara ili kuweza kurahisisha usafiri. Katika manifesto yake pia ameangazia ajira kwa vijana pindi tu atakapotoa uongozi, hivyo ataipa kipaumbele. Vilevile ataweza kutenga kiwango fulani cha pesa ambayo itawafaa vikundi vya kina mama ili nao pia waweze kujimudu kimaisha. Pia kutokana na hali ya ukame, Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel ameahidi kuchimba kisima ya maji itakayotumiwa na mifugo. Hayo tu ni baadhi ya yale ambayo ameweza kuangazia katika manifesto yake. Ameahidi kwenye manifesto yake kwamba ataweza kuyatekeleza. Basi Mheshimiwa Paul Kirenyi Leshuel anakuomba kura yako siku ya tarehe 9 mwezi ujao, nikimaanisha mwezi wa 8, ili tuweze kwa pamoja kuijenga Mukogodo Mashariki. Basi anakuomba tupige kura na tufanye uchaguzi kwa amani, upendo na undugu, na mambo yote yatakuwa sawa. Niite Joseph Gilisho, mwanahabari wako, runinga ya Jogi.